Mwenyekiti, tunakushukuru sana.
Au haifanyi kazi?
Ndugu mwenyekiti, nashukuru kupata fursa hii leo kuongea katika kikao hiki kikubwa cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Kwa jina naitwa Nsojo Mneki wa Songwe. Kwa niaba ya Wanasongwe, napenda kuzungumzia swala la hii awamu ya tano imekuwa ni awamu ya viwanda, na moja ya kiwanda Chama cha Mapinduzi nacho kiko katika sehemu ya hii viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna malalamiko ya Wanasongwe kwamba wanachama wa vyama vya upinzani wanapotoka kule wanakuja kwetu, kwetu ni neema, na kama katiba ya Chama cha Mapinduzi inavyosema binadamu wote ni sawa, ni kweli tunawapokea, lakini wananchi wamekuwa wakivunjika sana mioyo wanapopewa nafasi za uongozi katika chama chetu, tukiwaacha wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao walipigana kwa kufa na kupona 2010 mpaka 2015, wengine kudhulumiwa hata mali zao, wanavunjika moyo baada ya kuona wao wanapita bila mbadala, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi walio sehemu husika wakiwa wanasapoti kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni la Wanasongwe, sio la kwangu mimi, hasa kwa jimbo letu la Tunduma na Momba kumekuwa na shida sana, hali ya kisiasa sio nzuri. Nimeona niliweke sawa hapa kwako mwenyekiti, hali yetu ya Tunduma sio nzuri. Kwa hiyo nalifikisha hilo mwenyekiti.
Haya, nimekusikia. Nilifikiri hilo ungelizungumzia huko huko kwenye vikao vyako kwenye kamati ya siasa ya wilaya na ya mkoa, kwamba wanaokuja kule huwahitaji wewe, lakini chama hiki ni chama cha watu, kina misingi yake, kina meza watu wote. Kwa hiyo hilo kama ni swala ambalo liko kule, mkalizungumzie kwenye kamati za siasa kule na mlitafutie ufumbuzi. Tunao watu wengi tu hapa, wengine walikuwa vyama vingine. Huyu Makongoro aliwahi kuwa NCCR Mageuzi, nasema uongo? Lakini sasa hivi ni CCM damu damu. Mzee Wasira amewahi kuwa chama gani? Mzee Wasira NCCR, lakini wako humu humu. Kwa hiyo saa nyingine unajua lazima tuwe na mioyo ya kuvumilia na ya kumtanguliza Mungu. Inawezekana huyu aliyekuja mnaye wasiwasi kwamba atawashinda, na ndiyo maana amekuwa akiwashinda kila mara, kwa sababu otherwise mngekuwa mnamshinda. Sasa kwa sababu anawatandika na mlikuwa mmejiandaa, na akipigiwa kura za maoni akashinda, atachaguliwa na wananchi. Unajua tatizo moja la siasa zetu, tunajiwekea vizingiti kwamba akija huyu atashinda, lakini mkiachiwa ninyi hamshindi. Nafikiri message umenipata. Kwa hiyo chama hiki kinapokea watu wote, ili mradi wanazingatia masharti ya chama. Sasa mkiingia kwenye grupu zenu hizo za kuanza kubishana, mbona amerudishwa huyu? Amerudishwa kwa misingi kwamba mlimzuia njia, akapitia dirishani, amerudi sasa apitie mlangoni, mnataka tena mumzuie. Muwe na uvumilivu. Tena mimi ningetaka huyu aliyeingia aendelee kushinda tu, awe siku moja hata mjumbe wa neki. Kwani mwanamke akikosea au mume wako siku nyingine akaja akakuomba msamaha, unakataa? Si ajabu akaja na mapenzi mazuri mazuri kuliko ya zamani. Amejifunza huko mbinu nyingi na mbinu mbadala. Sasa unakataa uhondo huo? CCM oye! Ehe, mzee wangu pale.
CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu, hasa kwa wajumbe wenzangu halmashauri kuu, wakati bunge linaahirishwa au linafunga kazi zake, wenzetu wa bunge walitoa tamko la kumpongeza mwenyekiti wetu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Nilikuwa nafikiri sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu tuwe na tamko, tuwe na neno la kumpongeza rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa miaka 5, na jinsi alivyotutoa kutoka hali ya chini mpaka leo tunazungumzia uchumi wa kati wa nchi yetu. Naomba sote tutoke na tamko hilo kama mtanikubalia mwenzenu. Mimi naitwa Jasiri Mwamwala, ni mwenyekiti wa CCM kutoka mkoa wa Njombe. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hili ni ombi langu kwenu ninyi wajumbe, nashukuru. Asante.
Wajumbe, naomba kuwataarifu kwamba mkutano huu unarushwa mubashara. Kwa hiyo wale wanaokaa wana tafakari wanaweza wakaonyeshwa wamesinzia, kumbe wanatafakari. Hilo ni taarifa tu hiyo, na ni kwa mara ya kwanza mkutano huu unarushwa mbashara. Kwa hiyo tuwe makini katika kutafakari.
Labda niwaulize hoja iliyotolewa na mwenyekiti wetu. Mnasemaje? Wangapi wanakubali? Haya. Hoja nyingine kule, mwenyekiti wa Zanzibar kule.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tuongezee tu katika kutoa tamko la kumpongeza pamoja na Dr. Ali Shein ambaye anamaliza muda wake. Hiyo hiyo hiyo.
Sawa. Wangapi wanaafiki tumpongeze mzee Shein kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha miaka 10? Shein oye! Shein oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Haya.
Sasa naongezea langu bado lile langu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani, ngoja tungoje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuomba. Unasema na kwa kauli yako wewe na Dr. Shein kwamba viongozi wa serikali wote, viongozi wao wakubwa, mabosi wao ni sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nataka kukuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wajumbe wako Halmashauri Kuu ya Taifa tumetoka Zanzibar kwa boti ya saa 1. Makao makuu au afisi ndogo imetuandalia utaratibu mzuri tu wa usafiri. Kilichosikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, jana pale mezani Kigwaza tumedhalilishwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Basi letu lilikuwa wajumbe tu na vibegi. Tulifika pale kama saa 6, mezani nasema gari imezidisha uzito kilo 300. Tukaingia ndani kuwaona wahusika. Jamani, humu tumo wajumbe tu na mwenye basi fungua mabuti yale yakafunguliwa yote, mna begi tu za wajumbe. Tena mabegi zenyewe ziko katikati tu.
Nilikuwa napewa taarifa hapa na katibu mkuu, hilo swala limeshamalizwa. Hebu katibu mkuu aeleze. Ehe, kwa ufupi sana.
Ndugu mwenyekiti, ni kweli kulikuwa na tatizo hilo, lakini haraka haraka tuliwasiliana na waziri wa ujenzi na akalimaliza, na anaomba radhi, na mimi kupitia kwenu naombeni radhi, na ameshaelekeza nchi nzima wafuate utaratibu huo. Lakini ni muhimu kuzingatia kwamba wako wasafirishaji ambao wanachukua fursa hiyo ya kusafirisha wajumbe au shughuli zingine za misiba kupakia mizigo na kutuharibia barabara. Kwa hiyo mafanikio tunayoyapata ya CCM ni pamoja pia na kudhibiti kulinda barabara zetu. Kwa hiyo yote mawili yameshapewa maelekezo. Kwanza, waruhusu magari lakini ambayo yametii sheria. Pili, wakikuta yanavunja sheria wasizuie wajumbe, wawatoze faini ili wajumbe waendelee. Lakini mabasi yote leo yasiyo wajumbe yapimwe, na wakikuta kwamba wamezidisha mizigo walipishwe faini, lakini hilo lisiwaguse wale abiria, abiria waendelee na safari. Asante sana.
CCM oye! CCM ni pamoja na kuzingatia sheria. Ehe, lingine jamani, nilikuwa nimeshaletewa matokeo hapa. Mnataka tuendelee kuzungumza? Situmalize haya mambo yaende sawa sawa. Basi ninamuita Mheshimiwa Mzee Pinda na Spika wa Baraza la Wawakilishi na Spika ndugu Ndugai wakasome matokeo. CCM oye! Karibuni.